Mafanikio katika sekta ya elimu na alitumia muda mrefu sana. Hivyo ni dhahiri kwamba kupitia hotuba yake, kupitia kazi ambazo zinajionyesha, wala hata hazihitaji darubini kuona sekta ya elimu imefanya kitu gani, ninaamini kwamba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kwa maombezi yenu nimeitendea haki nafasi ambayo nilipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwahimize vijana wetu ili tuweze kupata wataalamu na wasomi wengi katika mkoa wetu ili waweze kuleta maendeleo. Nisizungumze mambo mengi kwa sababu ibada imekuwa ndefu, lakini niseme mwisho mwisho kabisa, lakini sio mwisho kwa umuhimu, msimu umewadia. Nasema hivi, msimu umewadia. Kristo tumaini letu, msimu umewadia. Sasa kama msimu umewadia, mimi naomba niseme jambo moja. Ukiangalia serikali ya awamu ya 5 imekuwa ikitoa kipaumbele kwa wanawake katika serikali. Tumeona mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mazuri katika serikali, lakini hata sisi mawaziri wanawake ambao tuliaminika na kupewa nafasi tumetendea haki, na katika mawaziri wanne wanawake hakuna hata mmoja aliyetumbuliwa katika kipindi chote cha uongozi. Kwa hiyo ukisikiliza serikali imeendelea kusema wanawake jitokezeni, msisubiri vya kupewa pewa, sijui viti maalum nini, mjitokeze na nyie mna uwezo wa kusimama kama ambavyo wanaume wanasimama. Pia ukisikiliza chamatawala kinatoa wito kwamba wanawake tujitume. Kwa hiyo na mimi nimesimama hapa kama dada yenu, kama mtoto wenu, kama ndugu yenu kusema kwamba muda na siku itakapofika, kwa kuzingatia miongozo na taratibu za chama na serikali, na mimi nitajituma, na ninaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombezi yenu nitafanikiwa na nitakuwa mtumishi mwema sana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Hivi kuna ambaye hakunielewa?
Kama tunavyofahamu, siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 kuna matukio makubwa mawili. Kwanza ni wanafunzi wote waliokuwa nyumbani tangu tarehe 17 Machi wanarudi rasmi shuleni baada ya maambukizi ya virusi vya korona kupungua kwa kiasi kikubwa katika nchi yetu. Jambo ambalo kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru Rais wetu kwa maono yake, maana yeye ndio alituelekeza kwamba tumtangulize Mungu tukafanya ibada maalum siku tatu kama taifa, na hakika Mwenyezi Mungu amesikia maombi yetu. Kwa hiyo wanafunzi wote wanarudi shuleni, lakini wanafunzi wa kidato cha sita pamoja na vyuo vya walimu walirudi shuleni tangu tarehe 1 mwezi wa 6, na kesho siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 wataanza rasmi mitihani ya taifa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kuhakikisha kwamba kama serikali tumejipanga vizuri, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani yamekamilika na wasimamizi ambao watasimamia mitihani wameshaandaliwa vizuri na wamepewa maelekezo na semina ili kuhakikisha kwamba wanafanya usimamizi kwa uadilifu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri wanafunzi wote wa kidato cha sita pamoja na wanachuo wa vyuo vya walimu ambao kesho tarehe 29 mwezi wa 6 wataanza rasmi mitihani yao ya taifa. Ninaamini kwamba walijiandaa vizuri na kwa hiyo hawana sababu ya kuwa na hofu yoyote na mtihani. Wamtangulize Mwenyezi Mungu na watafanikiwa vizuri katika mitihani yao. Na sisi kama serikali tumejipanga vizuri, wanapokamilisha masomo ya kidato cha sita, basi watakaofanya vizuri tuko tayari kuwapokea katika vyuo vikuu. Tumetengeneza mazingira mazuri, lakini watakao kwenda kwenye vyuo vya kati pia serikali imejipanga katika hatua za mbele za elimu yao.
Wasimamizi wa mitihani kwa kesho hii inayoanza kesho.
Kwa upande wa wasimamizi wa mitihani, naomba tu nitoe wito kwenu kwamba mmepata semina na maelekezo na miongozo ya namna ya kusimamia mitihani. Naomba mzingatie maadili ya walimu wenu, mhakikishe kwamba mnasimamia kwa kadri ya miongozo na asitokee msimamizi yoyote ambaye kwa sababu moja au nyingine akaanza sasa yeye badala ya kusimamia mitihani akawa ni sehemu ya kushiriki udanganyifu. Serikali iko macho na serikali iko makini. Mtu yoyote ambaye Vitendo vya kuhujumu mitihani au watafanya vitendo vya udanganyifu katika mitihani, serikali itachukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu.
Nakushukuru sana.